Bwana Yesu asifiwe. Niwakumbushe kuendelea kuomba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya uchaguzi ulioko mbele yetu, lakini pia tuendelee kuomba kwa ajili ya janga la corona. Tuendelee kumsihi Mungu ya kwamba basi mkono wake mwema uendelee kutawala juu ya nchi na uendelee kutawala katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili basi na tatizo hili liondoke kabisa na hatimaye mambo mengine kama mashule yaweze kufunguliwa na maeneo mbalimbali ambayo yamefungwa kwa sababu ya hofu ya ugonjwa huo, basi mkono wa Mungu uwe kwetu na ili kwamba basi vitu hivyo viweze kufunguliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho nikukumbushe tena kwa habari ya siku ya kesho, tutakuwa mahali hapa saa 8 kamili mpaka saa 12 za jioni. Tutakuwa na tamasha la kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Lakini pia katika tamasha hilo tutaachilia neno kwa ajili ya miezi 6 iliyoko mbele yetu. Huu ni mwezi wa 6 na kesho ni tarehe ngapi? Kesho ni tarehe 7, namba 7, ukamilifu wa Mungu. Mwezi wa 6 unasoma kwenye maandiko ya kwamba ndipo malaika Gabrieli alimwendea nani? Mariamu, akamwambia umebarikiwa na umejaa neema, basi kwa jinsi yako wewe basi atazaliwa mtoto. Ilikuwa ni habari njema ya kuja kwa Kristo. Amen. Wakati dunia ikiwa haina majibu kwa sababu ya giza ambalo lilitanda, ambalo unalisoma kwenye kitabu cha Isaya, duniani palikuwa pana giza. Baada ya hilo giza ndipo habari njema zilipokuja. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba kuna giza kiasi gani kwako, lakini kuna kelele za habari njema ndani ya miezi 6 ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho saa 8 jitahidi uweze kufika hapa tuweze kusema neno juu ya miezi 6 iliyoko mbele yetu. Mkaribishe na rafiki yako na jirani yako, ili basi kwa pamoja tukapate kuingia kwenye nyua za Mungu aliye hai. Amen. Naomba nikuletee neno la Kristo, tuombe. Baba, asante kwa ajili ya utulivu ambao tunaupata mbele zako kupitia Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya neema ambayo Mungu umetupa ya kukujua wewe katikati ya maisha yetu na mtoto wako kukujua wewe. Asante kwa ajili ya neema ya kuwepo mbele zako siku ya leo mahali hapa. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye mwalimu atufundishaye, ili kwamba Mungu tukapate kukujua wewe na uwezo wa kufufuka kwako. Basi ni maombi yangu mbele zako e Bwana, fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko, ili kwamba yale makusudi yako na mapenzi yako Mungu yakapate kusimama katikati ya maisha yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunalitazama ni kwa habari ya eneo zima la kiuchumi, jinsi gani ambavyo tunapaswa kufanikiwa kwenye eneo la uchumi, na tukatazama jinsi alivyo ni mapenzi ya Mungu uweze kufanikiwa wewe. Na kama ni mapenzi ya Mungu uweze kufanikiwa kwenye eneo la kiuchumi, pia ni mapenzi ya shetani usifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Kama ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe, ni mapenzi ya shetani usifanikiwe. Na ili kwamba basi ufanikiwe kiuchumi, Mungu ataweka jitihada mbalimbali za kukusaidia ili uweze kufikia kwenye eneo la kufanikiwa. Na jitihada mojawapo ni kukufundisha kweli ya kwamba hiyo kweli ikuweke huru, na hiyo kweli ikikuweka huru utakuwa huru kweli kweli, na kwa jinsi hiyo itakuwa ni rahisi kuzijua haki zako kwa sababu ya kweli hiyo. Ukayajua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu niwe tajiri na wala sio mapenzi ya Mungu niwe maskini. Kwa hiyo utaijua kweli hiyo, na hiyo kweli itakupa kudai haki yako. Maana Wagalatia 4 anasema kwa habari ya watoto, alafu anazungumza ya kwamba ijapokuwa ya kwamba wewe ni uweza kuwa mrithi kwenye ule mstari wa kwanza, lakini unaweza ukawa mtumwa ingawa ni bwana wa yote.
Unaweza ukaishi maisha ya kitumwa, lakini ingawa ni Bwana wa yote. Na wengi wetu tunaishi hivyo, ya kwamba sisi tu warithio pamoja na Kristo kwenye ahadi zote ambazo Mungu Baba ameziahidi, lakini tunaishi maisha ya utumwa ingawa tu warithi. Ndio maana nasema, walakini nasema ya kuwa urithi, wakati wowote mtu awapo ni mtoto, hana tofauti na mtumwa ingawa ni bwana wa yote. Hana tofauti na mtumwa. Hebu sema hana tofauti na mtumwa. Rudia tena. Lakini anasema ingawa ni bwana wa yote. Yaani wewe unaye Mungu kwenye maisha yako aliyekurithisha baraka zote, ambaye utamsema kwenye Zaburi anasema ya kwamba kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Unasoma kwenye maandiko, unasoma kwenye Hagai, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Lakini unaye huyo Bwana ambaye yuko ndani yako na amekurithisha wewe utajiri, ya kwamba wewe ni mrithi kwa sababu umeokoka, lakini unaishi maisha kama mtumwa ingawa ni bwana wa nini? Bwana wa yote. Maana yake huna yale maisha ya wewe kama mrithi. Huna hayo maisha ya wewe kama mtu mwenye baba mwenye utajiri wote. Na kumbuka ya kwamba furaha ya baba ambaye ana utajiri wote ni kuhakikisha watoto wake wanaishi kwenye maisha namna gani? Yanaishi maisha mazuri, maisha ya utele kwa sababu ya ule utajiri. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba na utukufu wa watoto ni nani? Ni mama zao. Sio mama, eh? Utukufu wa watoto ni nani? Ni baba. Kwa hiyo utukufu wa wewe wa kanisa ni Mungu. Na utukufu wa Mungu ni pale ambapo watu wake wanadhihirisha ya kwamba wana baba mwenye utajiri wote na wanaishi maisha yale ya kiutajiri. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtesa mzazi yoyote ya kwamba baba ana maisha mazuri ya kiuchumi, ana fedha, ana vitu vyote, lakini mtoto wake anaishi maisha kama mtumwa. Nilikutana na baba mmoja mahali fulani, ana maisha mazuri, anafanya biashara, ana magari ya kusafirisha mizigo nje ya nchi, Tanzania na nje ya nchi, magari mengi, anasema trailer zaidi ya 20. Lakini akaniuliza, akaniambia jambo moja, na watoto watatu tu. Akaniambia, mtumishi, nina mali sawa, ni tajiri sawa, lakini watu nani ambaye atakuja kuangalia utajiri huu baada ya mimi kuisha, baada ya maisha yangu kuisha? Kwa nini? Akanionyesha watoto wake jinsi walivyo, tofauti kabisa. Watoto ni walevi, unaenda kukutana na mtoto unajiuliza, hivi huyu ni yule mtoto wa yule baba pale? Kwa nini akiwa chochote ambacho anakipata ni anauza, akichukua anachukua gari ili anaenda kuharibu. Kwa hiyo wazazi wanateseka kwa sababu ya kwamba watoto hawataweza kuishi yale maisha ambayo mzazi anataka aishi ya kumpa nini? Heshima. Bwana Yesu atusaidie. Unajua hakuna kitu ambacho kinaumiza kwa mzazi kama mtoto wake kuwa na maisha ambayo hayamuonyeshi baba nini? Heshima. Kristo Yesu atusaidie. Hayaonyeshi heshima. Nazungumza juu ya nini? Kama utukufu wa watoto ni baba zao, utukufu wako wewe, utukufu wa kanisa ni nani? Ni Mungu. Na utukufu wa Mungu ni nani? Ni kanisa. Ndio maana anasema ili kwa njia ya kanisa kwenye kitabu cha Efeso 3 ule mstari wa 10, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane. Maana yake hekima ya Mungu na utajiri wa Mungu hauwezi ukajulikana pasipo nini? Kanisa. Kwa hiyo anaposema ya kwamba mrithi wakati wote anapokuwa mtoto ana tofauti na mtumwa, maana yake ni kitu ambacho kinaweza kikaumiza moyo wa Mungu vile ambavyo tunaishi maisha ya umaskini, ili hali Mungu wetu tunayemsema ni nani? Ni tajiri. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Na ndicho ambacho Ibilisi pia anapenda, ya kwamba tusifanikiwe kwenye eneo la kiuchumi. Kwa sababu pia anajua ya kwamba utakapofanikiwa kwenye maisha yako kiuchumi, wewe ndio mhubiri, wewe ndio utakayehubiri, wewe ndio utakayepeleka habari njema za wokovu, wewe ndio utakayehubiri injili kwa njia ya sadaka zako, wewe ndio utakayefanya vitu vya kimungu kwa njia ya sadaka. Sasa ukikwamishwa kiuchumi, unakwamishwa kiutendaji. Bwana Yesu atusaidie. Na kama utendaji wako wa kiutumishi umefungwa kwenye eneo la utoaji, maana yake itakuwa ni hasara kubwa ambayo Mungu anaweza akapata. Ndio maana nilikwambia kuna hasara za wewe kuwa maskini. Mwambie jirani yako kuna hasara za wewe kuwa maskini. Haja kuelewa, anajifanya ni wa kiroho sana, yuko busy. Mwangalie tena, mwambie kuna hasara za wewe kuwa hivyo ulivyo. Kuna hasara. Na hii hasara ambayo unaizungumza sio hasara ambayo wewe unaweza ukaipata. Sawa, kuna hasara ambayo wewe unaweza ukapata. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo huwezi ukawa navyo. Kuna maisha ambayo huwezi ukayaishi. Lakini kuna hasara ambayo Mungu anapata kwa kanisa kuwa maskini. Kuna hasara ambayo Mungu anaipata kwa wewe kuwa maskini. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuwa tajiri, basi kwa sababu ya faida ya Mungu kuwa tajiri. Amen. Amen. Lakini pia kuna hasara ama kuna faida ambayo shetani anapata kwa wewe kuwa nani? Kuwa maskini. Mungu anapata faida kwa wewe kuwa tajiri. Shetani anapata faida kwa wewe kuwa maskini. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo hutaweza kufanya. Hutaweza kumtumikia Mungu. Kuna vitu vingi kama Mungu alikuwa amekusudia usaidie watu fulani, hutaweza kuwasaidia. Kama kusudi ambalo umeitiwa kwenye maisha yako ni kusudi kama lile ambalo ameitiwa kwenye kitabu cha Efeso, kwenye kitabu cha Zakaria ile sura ya 4. Ukiangalia pale unaweza kuona ya kwamba kuna mtu pale alikuwa ameitiwa kusudi lake na Mungu, lakini kusudi ambalo alikuwa ameitiwa ni kusudi ambalo linahusiana na nini? Na kifedha. Zerubabeli. Utaona pale kwenye ile sura ya 4 kitabu cha Zakaria ya kwamba Mungu alikuwa amemuita ni mtumishi wake, lakini hakuwa mtumishi tu wa kuhubiri kwenye madhabahu, alikuwa ni mtumishi ambaye nyuma yake amebeba nguvu ya kiuchumi ama amepewa utajiri kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa fedha. Sio kumtumikia Mungu tu kwa kuhubiri, kumtumikia Mungu kwa mali zake, ya kwamba kwa yeye akaenda kajenga nyumba ya Mungu na wengine wengi ambao tuliweza kuangalia hapo nyuma. Kwa unaweza ukaona ya kwamba kuna kwa njia ya utajiri ambao Mungu ameukusudia kwenye maisha yako, Mungu atapata faida. Na kama utakuwa maskini, maana yake shetani atapata nini? Shetani atapata faida. Kwa natamani ya kwamba uwe tajiri ili Mungu apate faida. Licha ya wewe kupata faida, Mungu apate nini? Mungu apate faida. Licha ya wewe tu kupata faida, Mungu apate faida. Licha ya watoto wako kupata faida, Mungu apate faida. Licha ya yatima kupata faida, Mungu apate faida. Licha ya wewe kula vizuri na kunywa vizuri, lakini Mungu apate nini? Apate faida. Haleluya. Kwa sababu saa nyingine unaweza ukafanikiwa kiuchumi, watu wakakuangalia wakasema huyu mtu ana Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Na wakati huo Mungu amemfanikisha kiuchumi. Na kwa sababu amefanikiwa kiuchumi, wakamtamani Mungu wako. Ukieleza ya kwamba Mungu ni Mungu anayebariki, Mungu ni Mungu mtoaji, inaleta ladha ya kwamba ndio. Kwa nini? Kwa sababu tunaona kwa jinsi ya nje. Ndio maana kwenye Zaburi anasema, E Bwana, unitendee ishara ya wema, maadui wafanye nini? Waone, walitukuze nini? Jina lako. Anataka kitu kinachofanya nini? Kinachoonekana. Nazungumza utajiri ambao unaonekana kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndio maana nikazungumza na wewe ya kwamba sasa lazima ibilisi apambane na atumie mbinu mbalimbali kukukwamisha wewe usiwe tajiri. Kuangalia kwa habari ya mfumo, kuangalia kwa habari ya dhambi, kuangalia kwa habari ya uovu. Anasema ya kwamba dhambi zenu zimezuia, maovu yenu yamegeuza. Anazungumza juu ya mfumo ambao unaweza ukasimama kwenye maisha ya mtu na kubadilisha maisha yake ya kiuchumi. Lakini jana nikakuonyesha kidogo ya kwamba hata uchawi unaweza ukatumika kwa ajili ya kumkwamisha mtu kwenye eneo la kiuchumi. Na kwenye swala la kiuchawi limegawanyika katika maeneo kadhaa. Kuna uchawi ambao unaweza ukafanywa na mtu, ama ushirikina ambao tunaojua ya kwamba mtu anaenda kwa mganga anafanya uganga, ama mtu anafanya ushirikina, ama mtu anaenda kufanya ibada mbalimbali kwenye madhabahu za giza, uchawi kama uchawi. Ama uchawi huu unaweza ukafanyika kwenye maeneo mbalimbali. Lakini leo nataka nizungumze kidogo ya kwamba pia kuna uchawi ulioko kwenye mfumo wa kifamilia ambao una uwezo wa kukwamisha maisha ya watu ya kiuchumi. Hebu sema uchawi ulioko kwenye mfumo. Rudia tena. Rudia tena. Nazungumza juu ya uchawi ulioko kwenye mfumo ambao una uwezo wa kuharibu maisha ya mtu ya kwenye uchumi. Na ubaya wa uchawi ulioko kwenye mfumo ni uchawi ambao una uwezo kufanya kazi ndani ya mtu ambaye hata mtu huyo hajawahi kwenda kwenye uchawi. Kwa nini? Kwa sababu ule uchawi uko kwenye nini? Kwenye mfumo. Uchawi ambao uko kwenye mfumo. Uchawi ambao unaweza ukausoma pale kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya 58 ule mstari wa pili, ya kwamba au watoto tokea kuzaliwa kwao walikwisha kupotea, na sumu yao ni sumu ya nyoka, ni sawasawa na fira kiziwi azibai sikio lake asisikiliza sauti ya uganga, lakini anafanya uganga kwa ustadi. Huu ni mfumo wa roho ya uchawi ulioko ndani ya mfumo. Roho ya uchawi iliyoko kwenye mfumo, ambao hii roho ya uchawi iliyoko kwenye mfumo, ubaya wa hii roho pia ni kwamba inapotokezea, inaweza ikatokezea kwenye maisha ya mtu mpaka mtu aliyeokoka ikaonekana. Kwa sababu ikitokezea kwa mtu aliyeokoka, hatutaweza kuona ya kwamba una matunguri. Unaweza usibebe tunguri, unaweza usiwe na irizi, lakini unaweza ukawa na viashiria vya uchawi. Unaweza ukawa na viashiria vya nini? Uchawi. Kwa sababu uchawi sio tunguri. Uchawi ni nini? Ni roho. Na uchawi ni roho pacha ambayo inadhihirika kupitia hata wivu, tamani mwingine afanikiwe na vitu mbalimbali ambavyo vinatokezea huko. Kristo Yesu atusaidie. Kwani uchawi ambao uko kwenye mfumo, anasema ya kwamba hao watu hawajaenda kwa mganga, lakini kwa sababu ya mfumo wanafanya uganga. Kwa nini? Kwa ustadi. Wanafanya uganga kwa ustadi. Kwa hiyo hilo aliwezi likatupa pia kutulia. Nilikuonyesha kwenye kitabu cha Wafalme wakati anazungumza juu ya mtoto wa Yezebel, ya kwamba anasema jamani ni amani. Anaambiwa amani gani? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wingi wa uchawi wa mama yako Yezebel. Akauawa. Yeye hajafanya uchawi, lakini ule maisha yake yameratibiwa na mfumo wa uchawi ulioko kwenye familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Unafanyaje wakati mfumo wa uchawi ulioko kwenye familia ya kwenu unapinga juu ya wewe kufanikiwa kwenye maisha yako ya kiuchumi? Naomba jua jambo hili. Mahali popote penye uchawi hakuna maendeleo. Hakuna. Nenda kwenye kila mkoa ambao unasifika kwa uchawi, hakuna maendeleo. Hakuna. Nenda kwenye mikoa mbalimbali. Nenda kwenye vijiji ambavyo vinasifika kwa nini? Kwa uchawi. Nenda kaangalie maendeleo, hakuna maendeleo. Kwa nini? Kwa sababu uchawi uko kinyume na maendeleo. Nenda kaangalie miji mizuri. Miaka ya nyuma Tanga ilikuwa inajulikana kwa habari ya nini? Ya uchawi. Nenda kaangalie, nenda Tanga mpaka sasa. Unaweza ukafika Tanga katikati ya mji ukakuta gofu. Ukaangalia kabisa ya kwamba mbona hili ni eneo zuri. Bahari iko hapo, lakini bado kunaweza pana magofu. Wakati ukiangalia ni eneo zuri kabisa, unaweza ukafanya kitu. Kwa nini? Kwa sababu ya uchawi. Uchawi unapokuwepo mahali, Maendeleo yanaondoka au maendeleo hayaji. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay, naomba nisome neno hili hapa kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18. Huo mstari sio mstari mzuri, ni mstari mbaya sana na ni maombi mabaya. Usije ukaomba ya maombi, sawa eh? Angalia anachosema hapa kwenye Yeremia sura ya 18 ule mstari wa 19. Kwa sababu mfumo wa kiuchawi unapokaa kwenye maisha ya watu, kwenye familia na kwenye maeneo mbalimbali, vitu gani vinaweza vikatokea? Nilikuwa nazungumza na binti mmoja, anaishi kwenye katikati ya familia yao. Dada yake ni mganga wa kienyeji, mama yake ni mchawi anayejulikana kwenye kijiji, dada yake mwingine ni mganga wa kienyeji. Yupo hapo yeye, alafu anataka kufanikiwa. Wakati huo huo kwenye ulimwengu wa giza, mama ilifika majira ya kwamba anahitaji kutoa mtoto sadaka. Akataka kumtoa mtoto wake wa pili wa kike ambaye naye ni mganga, akashindwa. Akataka kumtoa mtoto wake wa mwisho, ambaye sasa huyo mtoto akaamua kumkimbilia Kristo, akaokoka. Hiyo vita ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho sio vita ya kawaida. Nitakuja kufundisha huko mbeleni vitu ambavyo alikuwa anakutana navyo na aina ya maisha ambayo anayapitia jinsi yalivyo magumu kwa sababu ya mfumo ulioko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye mfumo wa kifamilia. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unafanyaje ikiwa kuna kwenye katikati ya ukoo wenu kuna mfumo, kuna uchawi ulioko kwenye mfumo wa kifamilia ambao unahusika kupingana na eneo la kiuchumi? Ngoja nisome hii hapa. Anasema hivi, mstari wa 19. Niangalie, e Bwana, ukaisikie sauti ya wanaoshindana nami. Sauti ya watu gani? Wanaoshindana nami. Nisikilize kwa makini. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Wameichimbia nafsi yake nini? Haya ni maombi ambayo Yeremia alikuwa anaomba, na alikuwa anayaomba maombi haya kwa ajili ya watu ambao alikuwa anawasaidia. Alikuwa anawasaidia. Anasema hivi ule mstari wa 21. Kwa sababu anasema mstari wa 20, anasema hivi: je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako ili niseme mema kwa ajili yao, hata nikaigeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa. Sema mfumo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Angalia anachosema hapa. Kilichofanywa hapa hakikufanywa na watoto. Huyu jamaa au Yeremia alisimama mbele ya wazazi wa hiyo familia ama wao watu, akawasaidia. Yaani kama vile ambavyo mimi ninasimama mbele yako, ninakufundisha kwa habari ya Kristo, ninatoa muda wangu kukuombea, ninatoa muda wangu kufunga kwa ajili yako, alafu ukaanza kwenda kinyume, ukanichimbia shimo. Kama hivyo Yeremia anasema akachimbiwa shimo. Anasema matokeo ambayo yatokezee kwao, uwatoe watoto wao waone njaa. Maana yake mfumo wa kiuchumi wa watoto wao uharibike Kwa sababu mama zao hawakutenda fadhila juu yangu. Niliwatendea mema wakanilipa mabaya. Niligeuza ghadhabu yako Mungu kwa kuwaombea, wao wakanilipa mabaya. Watoto wao wapate nini? Njaa. Maana yake mfumo wa maisha ya watoto wao wa kiuchumi ufanye nini? Uharibike. Mfumo wao uharibike. Na kufiwa na waume zao, wanaume wao wauawe. Maana yake wabaki wajane na wagane, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani, mauti. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo watakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wamenifichilia miguu yangu mtego. Mstari wa 23, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua, usiwasamee uovu wao. Unaona mashauri yao ya kufanya nini? Ya kuniua, usiwasamee uovu wao. Nimekufundisha juu ya uovu. Kwa anazungumza kitu kigumu. Sura hii ya 18 na sura nyingine ambayo iko kwenye Zaburi fulani, ukizichukua sura hizi mbili ukamwombea mtu ambaye anakutendea ubaya na ukasimama juu ya mistari fulani fulani kwenye hiyo Zaburi, mwangalie jirani yako, mwambie usijaribu, utasikia parapanda juu ya maisha ya mtu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ninazungumza juu ya nini? Anasema ya kwamba watoto wao, mfumo wao wa kiuchumi uharibike. Kwa unashangaa maisha yako ya kiuchumi yanaharibika kwa sababu kuna mfumo wa roho ya uchawi kwenye mfumo wa maisha yako. Mfumo wa maisha yetu. Tunafanyaje? Unaishije? Unataka kufika wapi? Utawezaje kupenya katikati ya kwenye swala la kiuchumi ili hali mfumo wa kwenu ndani yake una uchawi usiotaka maendeleo? Kwa sababu uchawi haswa uchawi wa nchi za Kiafrika. Kuna tofauti ya uchawi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna uchawi wa kisomi na kuna uchawi wa watu wasiofanya nini? Sasa mtumishi, inawezekana? Ndio, inawezekana. Nilikuwa naelezwa na huyo mtu, ananiambia dada yake kabla hajawa mganga wa kienyeji, mama yake alikuwa ni mchawi. Kwa hiyo tayari mfumo kwenye ulimwengu wa roho umetengeneza nini? Roho ya uchawi ndani. Dada yake akapotea miaka mitatu. Alipopotea akaja, wakajua ya kwamba dada yao ameshakufa, wakafanya mpaka mazishi wakamaliza. Akaja akatokezea porini, amekuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo akiwa porini, akiwa mganga wa kienyeji, tayari ameshaanza kufanya na kuratibu vitu mbalimbali vya kiuganga, vitu mbalimbali vya kiuchawi katikati ya familia. Kwa hiyo tayari kila mmoja ameanza kuingia kwenye huo mkondo. Sasa angalia kilicho kibaya, nilikwambia nitakuja kukufundisha hii. Sasa akawa ananiambia kwamba ameanza sasa kufanya uganga kabisa. Dada kwa hiyo ni mganga kabisa. Na anasema ya kwamba na mimi mtumishi, kabla sijaokoka nilikuwa naishi kwa dada. Kwa hiyo wateja walikuwa wanakuja na dada anawaagua.
Na akiwa anafanya mambo ya uganga alikuwa ananiambia mimi ya kwamba kama ni kwenda kununua dawa, anaenda kununua dawa. Kama ni kutengeneza kombe, kombe mnajua? Okay, tuache. Kama hujui potezea. Mwambie mwenzako kama hujui basi. Anasema kwa hiyo akawa ana uwezo wa kutengeneza, na ananiambia mtumishi, yani nimekunywa hayo. Kwa sababu yeye akapewa kazi ya kuanza kuwaogesha au wateja wanaokuja ama waganga wanaokuja, anaogesha, kama ni kusafisha nyota, anatumwa, haya nenda kwenye duka la dawa za asili, nenda kanunue sijui mafuta ya nini, mafuta marashi fulani, hichi na hichi na hichi na hichi, anaenda ananunua. Mwisho anasema ya kwamba akaniambia kwamba kwa hiyo yule dadangu anaanza kuandika yale maandishi, alafu anayachukua anayaweka kwenye maji, alafu anawapa watu ya kwamba sasa kunywa hivi mara 7. Nikamuuliza, huyu dada yako kwani amesomea kuandika hivyo? Anasema alipopokea uganga aliambiwa baadhi ya vitu ya kwamba sasa kwenye mfumo wa maisha ambao unaishi nao hauwezi ukawa mganga mzuri mpaka upite kwenye utaratibu fulani. Kwa hiyo akakubali. Alipokubali akavikwa roho. Kwa hiyo anaweza akaandika maandishi yoyote ya lugha fulani bila kuambiwa, bila kwenda shule. Kwa hiyo anaweza akaandika akafanya hivyo na akawafanyia watu hivyo mambo ya uganga. Sasa sikiliza, unasoma kwenye maandiko ya kwamba kuna watu ambao injili ilipopita walileta vitu vyao vya uganga, na vitu vya uganga vilivyoletwa ni pamoja na vinini? Vitabu. Hebu sema vitabu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Vile vitabu maana yake ni uchawi ambao sawa walikuwa wanafanya uchawi, lakini walikuwa wanafanya uchawi kwa kusoma. Lakini huku kwetu tuna wachawi ambaye hajawahi kwenda hata darasa la kwanza na anapiga uchawi. Kwa hiyo kuna uchawi ambao mtu anaweza lazima asome aweze kufanya uchawi, na kuna uchawi ambao hauhitaji kusoma. Kama wa huku kwetu Tanzania na Afrika, sehemu kubwa watu wanakuwa wachawi. Ni mtoto hajawahi kwenda hata darasa la kwanza, anapiga matunguri vizuri kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu amenielewa? Saa nyingine mnasikia tunasema uchawi mweupe na uchawi. Kwa hiyo kuna uchawi ambao unafanywa na watu lakini wa kisomi, ya kwamba lazima waunganishe kitu fulani na kitu fulani, wasome kama ni mambo ya kitu fulani, wawe na elimu fulani. Lakini kuna uchawi ambao mtu anafanya uchawi wa matunguri na anaweza akafunga na akafanya vitu mbalimbali vya kichawi kwa sababu viko kwenye mfumo. Kwa maana mtu ambaye uchawi uko kwenye mfumo, kuna vitu ambavyo anaweza akavifanya kwenye maisha yake ya kimwili, lakini ni vya kinini? Vya kichawi. Ingawa hajawahi kwenda kwa nani? Kwa mganga. Muulize jirani yako, kwani umewahi kufanya uchawi? Niliwahi kueleza kuna mambo ambayo ni rahisi sana. Unaweza ukasikia kuna mtu anasema uchawi wa mafundo, si ndio? Mnasikia eh? Ambao hii ni aina ya uchawi ambao pia watu wanafanya, hasa watu walikuwa wanafanya bila kujua ya kwamba wanafanya uchawi, na ni uchawi. Mfano, mwanamke anataka kujifungua, majira ya kujifungua yamefika, mambo yote yako tayari tayari. Sasa anataka kujifungulia barabarani. Watu walikuwa wanafanya nini? Ha? Wanafunga ufundo wa nini? Wa kanga kule kwenye nchi wana Akifungwa na hiyo mtoto na yeye kama alikuwa anataka kuja naambia wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Na inatokeza na inafanya kitu. Huo ni uchawi wa nini? Mafundo. Watu wanafunga. Kwa hiyo vitu vingine viko kwenye mfumo wa maisha ya watu, lakini kwa sababu viko kwenye mfumo vinaweza vikatokezea kwetu, lakini ni vya vitu vya kinini? Vya kichawi. Mwangalie jirani yako, muulize kuna umewahi kufanya uchawi? Muulize tena.
Okay. Wengine tukiwa watoto tulikuwa tunafanya uchawi bila kujua tunafanya uchawi. Mfano, umepoteza kitu, unaweka mate hapa. Kama ulifanya hivyo, my friend, umefanya uchawi. Kwa kuna vitu ambavyo yakirudia huku, tafuteni hicho kitu huku. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Umeenda kuiba mboga, mama akakudaka akasema sasa nitakuchapa, ngoja nirudi. Ulikuwa unafanya nini? Uchawi. Mwalimu amesema hivi na hivi, mnachukua vijiti mnaweka wapi? Ili fulani asikumbuke, si alisema hivi, sasa ili asikumbuke chora nini? Alafu unafanyaje? Unaruka. Ulikuwa ni uchawi. Kwa kuna vitu ambavyo viko kwenye mfumo wa maisha, lakini huo mfumo ni mfumo wa uchawi. Mimi sijui kama na kwenu hii kitu ipo, lakini kwetu alikuwa akiletwa kuku mgeni, anachukuliwa anapelekwa jikoni kwenye mafiga. Kama uliwahi fanya hivyo, my friend, umefanya uchawi. Mwangalie jirani yako sana, muulize, wewe kwani umewahi kufanya uchawi? Kuna wachawi hapa? Kama uliwahi kufanya hivyo, nyoosha mkono juu. Haki ya Mungu, Mungu atusaidie. Hiyo kitu iko kwenye mfumo. Na viko vingi vingi, kubadilisha malapa, vaa lapa namna hii, upande huu ili. Uchawi. Nini? Uchawi. Lakini unakuwamo kwenye mfumo. Na ndio wewe unapinga maendeleo. Unazuia mtu asifanikiwe. Unazuia ya kwamba huyu mtu asipige hatua ya kiuchumi. Lakini huo uchawi haujapelekwa kwa mganga, isipokuwa huo uchawi uko kwenye mfumo wa nini? Wa kifamilia. Kuna mtu mmoja naye alikuwa kwenye mfumo huo, amezaliwa kwenye familia ambayo ina mfumo wa uganga ndani. Miaka kama 10 na iliyopita, huyu mtu akaja akaokoka, na akawa ameokoka, ni mama wa makamo sana. Siku hiyo akatoka akapanda kwenda kuomba, na kwenye mfumo ule alichukuliwaga na wazazi wake akapelekwa kwa mganga wa kienyeji, na yule mganga akawa amekuwa naye kwa namna fulani vile. Kwa ule mfumo wa uganga ndani, sio tu kwanza uko kwenye familia, lakini ule uganga tena umeingizwa na nani? Na mganga, kwa kile ambacho mganga alimfanyia. Ameokoka miaka mingi, anaomba. Hiyo siku nakutana naye, ametoka kwenye maombi ya siku 21 mlimani. Maombi ya siku 21 mlimani. Akaja kwenye ofisi ambayo nilikuwepo kwa ajili ya maombi. Kwa mara ya kwanza nilikimbia. Bwana Yesu atusaidie. Tukakaa, nikawa ninaongea naye. Yuko mbele, tunaongea. Ni mama wa makamo sana sana sana. Labda kama miaka naweza kazidi 50 na 50 hivyo. Nikiwa naongea naye anaweza kunieleza, mtumishi, Natoka mlimani, naomba, nimetoka kwenda kuomba siku 21 na nini. Ghafla ndani yangu nikasikia taa nyekundu imewaka. Hebu sema taa nyekundu. Wangapi wananielewa nikisema taa nyekundu? Yaani unasikia we kuwa makini. Kama mkao kukimbia. Bwana Yesu atusaidie. Nikiwa naongea naye, ghafla nikamuuliza Roho Mtakatifu nini? Akaniambia huyu mama anakutaka. Akasema hamna, haiwezekani. Ghafla nikamwambia una shida? Una hichi na hichi na hichi. Akaniambia yeye, akarusha blauzi kule na mia, tafuta mlango wa kutokezea. Akapiga makelele huko ndani, mapepo yakalipuka. Nikamwambia Bwana Yesu, mimi siingii, malizaneni huko huko. Nataka kukuambia ni nini? Umejiuliza ya kwamba huyu mtu ametoka mlimani siku ngapi? Lakini ule mfumo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako. Mwambie hata sasa bado hujaomba. Mwangalie usoni, mwambie tena. Mpaka sasa bado hujaomba. Kwa hiyo kwenye swala la kubadilisha mfumo sio kitu chepesi. Nikamwacha huko ndani, akapiga makelele huko Nilipoona amenyamaza, palikuwa na mama hapo, nikamwambia mama nanili, nenda kachungulie huko. Kaenda akaniambia, hey, yupo tayari ameshi hivyo. Yuko vizuri. Kwa tukaenda tukamaliza kuomba. Ile pepo likawa limemwachia. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza nini? Mfumo. Hakuna kitu kibaya kama hivyo vitu kuingizwa ama kama kuzaliwa kwenye mfumo ambao una uchawi ndani. Tazuia maongezeko ya kiuchumi, kwa sababu uchawi unashughulika na uzazi. Yaani kazi kubwa ya uchawi inashughulika na nini? Na uzazi. Uzazi na usema si kuzaa watoto. Uzazi na usema ni ile hali ya kustawisha, ile hali ya kuleta mafanikio, ile hali ya kile kitu kinachosababisha huyu mtu afanye biashara aongezeke, kile kitu kinachomfanya kwamba huyu mtu afanye hichi na hichi kwa mafanikio. Roho ya uchawi inapingana na uzazi. Ina uwezo wa kupingana na uzazi kwenye ardhi, ina uwezo wa kupingana na uzazi ndani ya maisha ya mtu. Ndio maana mahali penye uchawi hakuna maendeleo. Roho ya uzazi inaondolewa kwenye ardhi na kwenye eneo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi mfumo wa kwenu wewe? Mwangalie usoni, muulize. Hata kama anatia huruma, habari ndio hiyo, mwambie, muulize tena, vipi mfumo wa kwenu? Mfumo ukoje? Mimi sijui kama nyie mmepona, lakini wengine ukienda kufuatilia huko nyuma utakuta kuna mifumo hiyo ya uganga, ya uchawi. Na inaweza ikakuendesha, inaweza ikakukokota, inaweza ikafanya vitu mbalimbali, ina uwezo wa kukuletea ndoto. Ndio maana kati ya vitu ambavyo siwezi kuvibeba beba ni ndoto. Kwa sababu si kila mtu anayeota ndoto amesemeshwa na Mungu. Kuna wengine ndoto nyingine wanaziota ni ndoto ambazo ziko kwenye nini? Kutoka kwenye mfumo wa giza. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mpendwa kabisa, na akawa ananiambiaga, mtumishi, nafanya biashara, naomba uiombee biashara yangu istawi. Na kweli nikawa ninamwombeaga, Mungu naomba umsaidie huyu mpendwa, Mungu bariki kazi ya mikono yake, bariki biashara yake. Siku moja nikaamua kumuuliza, hivi biashara unayoifanya ni biashara gani? Sasa tunabariki, tunakuta mtu ni changudoa, tunasema tunabariki, Mungu lete wateja. Kwa nikabidi nimuulize, wewe biashara yako ni ipi? Akanambia, mtumishi, mimi nauzaga dawa za asili.
Mitishamba na nini na nini. Nasema oh, kwa hiyo madawa unapata wapi? Nikaanza kumdadisi. Naendaga kuchukua sehemu mbalimbali kwenye misitu, sijui kule nani nchi, mpaka anaenda mpaka Kongo na wapi na wapi, naenda huko na nachukua. Swali jingine, wewe unajuaje ya kwamba hii ni dawa inayotibu kitu fulani na kitu fulani? Unajua mtumishi, babu yangu naye alikuwaga anafanyaga kazi hiyo. Yuko wapi babu? Babu yangu alishakufaga. Okay, kwa hiyo unajuaje ya kwamba hii dawa akija mgonjwa kitu hichi, jani fulani, mti fulani na nini? Akaniambia, mtumishi, waga naota. Kwa hiyo akija mteja ninaota ndoto ya kwamba nimeenda kumchumia mti fulani, na ule mti niliomchumia nafuata ile maelekezo ya ndoto, alafu nampe yule mtu. Mtumishi, na wanapata watoto, wanafanya, Mungu anafanya. Okay. Hizo ndoto unazoota unaotaje? Na hayo maelekezo ya kwenda kuchukua hivyo ni aina moja au? Mtumishi, saa nyingine naweza nikaota ndoto alafu nasikia sauti inaniambia huo mti nenda kachukue saa 6 kamili. Uchawi. Mwambie jirani yako, mwambie uchawi. Mwangalie tena usoni, mwambie uchawi. Hawana matunguri, hawana viashiria ya kwamba huyu mtu ni mchawi, lakini vitu vya kichawi vinafanya nini? Vinafanya kazi kwao. Kwa hiyo huyu mtu anazungumza ya kwamba tatizo ambalo ama hicho kitu ambacho kipo ni kinatokezea kwenye mfumo. Nilipomwambia kwamba hichi kitu sicho, hebu tuombe, tukaomba, mapepo yakalipuka. Tangu siku hiyo hakuja tena. Bwana Yesu atusaidie. Nini vitu ambavyo viko kwenye nini? Kwenye mfumo. Sasa my friend, wewe unakwamishwa kwenye eneo gani? Okay, kwenye uchumi. Lakini ni kitu gani ambacho kinakukwamisha? Inaweza ikawa ni vitu vilivyoko, uchawi ulioko kwenye nini? Kwenye mfumo. Hauhitaji maendeleo. Wewe unataka ununue gari wakati mfumo wa uchawi unasema lazima utembelee fisi. Mungu atusaidie. Mfumo unasema huyu mtu anapaswa kutembelea nini? Fisi. Alafu wewe sasa, nataka gari, nataka gari, nataka gari, nifanikiwe, niwe na hii, niwe na hii. Mfumo wa uruhusu. Mfumo ufanya nini? Hauruhusu. Sasa heri ya huyu basi. Na yule ambaye wazazi wake walisema ya kwamba sasa alimpata kwa mganga na akatolewa sadaka ya kwamba baada ya huyu mtu kupatikana, haya mganga, huyu mtu ni wa kwako. Umekuja kuokoka, sawa, lakini wewe ni sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu ya nini? Ya uchawi. Yaani wewe ni sadaka. Kwa wakati mwingine tunaomba na watu si watu. Ni nini? Sadaka. Umewahi kujiuliza? Ngoja niwaambie kama kuna jambo gumu ambalo linaweza likatokezea. Kama wewe ulitolewa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, sawa eh? Ya kwamba mfumo wa maisha yako yametokana na Mungu na agano la Mungu likapita kwenu, na hatimaye Mungu akawapa wazazi wako wewe, wakakuchukua wewe wakakupeleka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, ya kwamba Kristo Yesu umetusaidia, umetupa mtoto huyu, nasi tunamleta kwako akapate kuwa mtumishi wako, umemleta duniani kwa makusudi yako, hivi na hivi kwa mapenzi yako. Huyo mtoto akatolewa kuwa nani? Sadaka.
Huyu mtoto aliyetolewa sadaka labda ni wa kike, alafu anatafuta mume, akakuta mwanaume anaenda kumpata, alitolewa sadaka kwenye madhabahu ya nini? Ya giza. Ya kwamba hata kupatikana kwake yeye alipatikana kinini? Kiganga ganga. Ilipigwa miti shamba, kitu kikatiki kule. Baada ya hapo akazaliwa, akarudishwa kwa mganga, akazungushiwa juu ya moto namna hii. Baada ya hapo mama akarudisha mtoto wake, karudi nyumbani. Yule mtoto ni sadaka. Sawa eh? Ni sadaka. Huyu binti ni sadaka kwa Mungu. Yule mtoto mwanaume ni sadaka kwa Ibilisi. Wanakutana mtaani, wanapendana, wanaoana. Wewe hiyo ndoa ni ndoano. Siku moja nilikuwa nafundisha mahali vijana. Nikauliza ndoa ni nini? Kijana mmoja akasema mtumishi. Nikamwambia nini? Akaniambia ndoano. Hawataweza kukaa pamoja kwa sababu ni sadaka za upande wa pili. Ya kwamba kama huyu alitolewa upande wa Mungu ni sadaka kwa Mungu, Mungu atasimama upande wake. Na huyu ni sadaka upande wa giza, upande wa giza utasimama upande wake. Sasa unapokuja hapa ya kwamba nakutaka uje upande wa Mungu, ile mifumo, ile miungu ambayo inalinda kwa siri inasema huyu ni mali yetu. Kufika hatua ya kwamba muweze kuishi pamoja, mbingu ziingilie kati. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu ni falme mbili ambazo zinaenda kupigana pamoja, ni mamlaka mbili ambazo zinaenda kupigana pamoja, lakini hizo mamlaka zote zimetengenezwa kwa nini? Kutokezea kwenye mfumo wa uruhusu. Watu wengi tuko hapa hatufanikiwi kiuchumi, maisha yetu yanapingwa, wakati mwingine hatujawahi kwenda hata kwa mganga, lakini ukinyoosha mikono yako hivi haina uzazi. Kwa nini? Mfumo wa uganga unashughulikia uzazi. Kuna mtu anahisi atatoka. Kuna mtu ameshakata tamaa kabisa kwamba hapa sitoki. Wangapi wanaona kabisa nitatoka? Haijalishi kuna giza gani, nitatoka. Hata kama mimi ni mtoto wa mganga wa kienyeji, haijalishi, nitatoka. Hata kama niliuzwa kwenye madhabahu ya uganga, nitatoka katika jina la Yesu. Ila cha muhimu jua hili, kwenye swala lolote ambalo linahusiana na maisha ya mtu ambalo asili yake ni mfumo, ili uweze kutoka lazima ufanye maamuzi wewe binafsi. Ndio maana uwaga nawaambiaga mtu mwingine ananiambia, mtumishi, nafanyaje kwa ajili ya mtu fulani? Nafanyaje huyu mtu niliye naye hayuko hivi na hivi na hivi, hataki habari ya maombi, hataki habari ya hivi. Utamwambia nenda kakae kwenye toba kwa ajili yake. Ili nini? Sio ili mfumo umwachilie, ili apate ufahamu. Ili apate ufahamu ya kwamba ninayoyafanya sio sawa. Kwa maana ya toba, unapotubu kwa ajili ya mtu unaenda kubadilisha mfumo wa fikra ya kwamba uone sio sawa. Ikawa mtu mmoja ananiambia mume wangu alikuwa anapinga maombi, yani sasa hivi ndio wa kwanza ananiambia mke wangu tuwai maombi. Alikaa tu kwenye toba, alikuwa anamkataza asije Adonai. Sasa hivi yeye ndo anamwambia mama na nini, wai utanikuta, ukichelewa unanikuta huko huko. Nazungumza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ili uweze kutoka lazima uamue. Uweze ukamlazimisha mtu atoke ambaye hataki kutoka, ni ngumu sana. Kwenye swala la kimfumo lazima mtu aamue, kwa sababu kuna maeneo mengine yamefungwa kwenye eneo la maamuzi. Kwenye kutoka kwenye mfumo lazima maamuzi yako yakubali. Mnanielewa ninachosema? Lazima uamue ya kwamba mimi fulani nikiwa na akili timamu bila kulazimishwa na mtu yoyote, ninaamua kuondoka kwenye mfumo huu kwa njia fulani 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 fulani. Naye Daniel alitaka kwa maombi, kwa dua, kwa kufunga na kuvaa nguo za magunia. Ukakubali binafsi. Tuna watu ambao wanatamani kutoka lakini hawataki kutoka. Tuna watu ambao wanataka kutoka Wanatamani kutoka lakini hawataki kufanya nini? Hawataki kutoka. Maana yake ukifika hivyo, maana yake huwezi ukatoka. Na tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe. Nawaambia tena, kutoka ni lazima utoke ukiamua. Nasema kutoka ni lazima utoke, lakini ukiamua. Sio baada ya kusema oh, unajua Mungu anajua nilivyoshikwa. Yaani Mungu tu anajua. Mungu wewe unajua Baba. It's not enough. Haitoshi. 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 Lazima ufanye maamuzi kutokea ndani. Lazima ndani ya moyo wako useme ya kwamba no, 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 no. Sitaki tena kukaa kwenye mfumo huu. Haijalishi mfumo huo ulinilea, haijalishi niliishi kwenye chakula cha mfumo huo, haijalishi nilikuwa nakula hicho chakula. Nimekutana na watu ambao sasa hivi wengine ni watumishi, walikuwa wanakulaga vyakula vya kiganga. Na alikuwa anazungumza na mtu mmoja kwenye maisha yake, alikuwa anaishi kwenye familia fulani, mama ni mganga wa kienyeji. Wakija watu ambao wanatakiwa kufanyiwa madawa ya kiganga, huyu mtu chakula kinapikwa, pilau inapikwa, wale watu wanaokuja kufanyiwa uganga wanapigishwa magoti hapo, alafu juu yao linawekwa sufuria hapo au sinia la pilau, alafu wanaitwa watoto kwenye mtaa na wanakuja kula ile pilau, alafu akimaliza wanafuta mikono kwenye mwili wa yule mteja, ambao ndio wanaitakasa nafsi, wanatakasa nyota yao, wanasafisha nyota. Lakini hao watu wameokoka. Hata kama umekula chakula cha mganga haijalishi. Hata kama ulikuwa ni mke wa mganga wewe haijalishi. Cha kufanya amua. Amua tu. Amua kutoka. Kubali kutoka. Patana na nafsi yako kutoka. Patana na mwili wako kutoka. Patana na fikra zako kutoka. Ondoa kujua kwako. Ondoa kujua kwako. Jishushe mbele za Mungu. Mtafute Kristo Yesu, mtake Bwana na nguvu zake zitakuja kukusaidia na kukutoa huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamefanya nini, haijalishi. Haijalishi. Nilikuwa nazungumza na mama mmoja, alifanyiwa uganga, akajikuta hiyo siku ametoka mwenyewe akakimbia. Alipokimbia akaenda kuzinduka yuko ndani ya nyumba ya mganga. Ndani ya nyumba ya mganga akili zinakuja ndani ya wiki, ameshakuwa mke. Lakini mwisho yote alitoka. Alitoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima udhamirie. Maandiko yanasema aziungamaye dhambi zake na kuziacha, sio aziungamaye tu, na kuamua kutoka na kuamua kugeuka kutokea hapo, atapata rehema. Amen. Fanya tu maamuzi ndani yako. Waswahili wanasema ukitaka kuruka agana na nini? Na nyonga. Ziambie nyonga, jamani, ndio natoka hivyo. Ukitaka kutoka kwenye mfumo lazima ufanye maamuzi na akili yako, nafsi yako, fikra zako, mawazo yako, kila kitu chako kikubali kuondoka kwenye mfumo huo. Haleluya. Haleluya. Maana tutafanyaje? Sawa, tumezaliwa kwenye familia za kiganga. Mama yako, wewe ni wa kwanza, labda wewe wa kwanza wa kiume, ukazaliwa tena wa pili wa kiume, watatu wa kiume. Yaani inapofika wa pili, wa kwanza tunasemaga ya kwamba neema ya Bwana ije, mtoto yote nitakayobarikiwa aje kwa neema ya Mungu. Anazaliwa wa kiume. Wa pili wanasema baraka za Mungu zije tu hivyo hivyo, atakayenibariki Mungu, anakuja wa kiume. Wa tatu, nataka mtoto wa kike Mungu. Kama sio waombaji, wengine wanaenda kufanya ibada ya mitapiko, wengine wanaenda kwa waganga ili wapate mtoto wa jinsia fulani. Bahati hiyo umekuja wa kiume. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Lakini tutatoka katika jina la Yesu. Tutatoka tu. Amen. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 19 ule mstari wa 5 anasema ya kwamba, sura ya 20 ule mstari wa 5 anasema ya kwamba tena mali zote za mji huu na mapato yote Na vitu vyote vya thamani vyake vyote, naam hazina zote za wafalme wa Yuda nimevitia katika mikono ya adui zao. Shangaa sasa kila kitu chako kimeondoka. Kwa nini? Kwa sababu ya mfumo uliowekwa kwenye ulimwengu wa roho umekuwa ni mfumo wa kichawi, ya kwamba vitu vyako vyote, baraka zako vyote, zote, utajiri wako, nyota yako, maarifa yako, vitu mbalimbali vyote vimewekwa kwenye mikono ya maadui. Kwenye mikono yako huna kile ambacho Mungu aliweka. Uzazi hamna, imebakiza uchawi. Ndio maana tunaanzisha vitu vinafanya nini? Vinakufa. Unaanzisha biashara inakufa. Unasema hii mbaya, ngoja nianzishe nyingine. Unaenda kuanzisha nyingine inafanya nini? Inakufa. Unasema ng'ombe wa maskini azaa, akizaa anazaa dume, hebu ngoja nijaribu tena. Unaanzisha nyingine inakufa. Saa mwenye haki huanguka mara saba, lakini mwisho ananyanyuka tena. Unaanzisha nyingine inakufa. Kaa chini, tathmini. Angalia mkono wako. Inawezekana hauna nini? Hauna uzazi na umeharibiwa na nini? Na uchawi. Uchawi, mfumo ulioko kwenye mkondo wa kiuchawi. Nyosha mikono yako mbele. My Jesus. Hebu sema neno mwenyewe mbele za Mungu aliye hai. Jitathmini, afanya maamuzi, amua. Ukiona unaomba ufanikiwe kiuchumi alafu unapata hofu ya kufa, maana yake mfumo huo hautaki watu wafanikiwe, na kilichoko kwenye huo mfumo ni mauti juu ya wote wanaotaka utajiri. Na inawezekana ya kwamba umeanza haya maombi ya kiuchumi, umefuatwa na roho ya hofu ya mauti. Roho ya mauti inakuwa imekaa juu yako. Mungu akufungue na hiyo roho ikuachie katika jina la Yesu. Inawezekana umeanza kushughulika na swala hili la kiuchumi, unasikia uzito kwenye mabega yako. Jua ya kwamba mfumo hauruhusu ufanikiwe. Wameanza kushughulika na maombi haya kushughulikia uchumi, unaishia kwenye ndoto za kula vyakula. Mfumo hauruhusu. Kwa hiyo umesimamisha maagano ya kukushikilia. Umeanza kushughulikia kutoka kwenye mfumo, unakuta unaota ndoto za kulala na watu, wanaume, wanawake, wanyama na vitu mbalimbali. Maana yake mfumo unakumiliki. Nataka niseme neno juu yako. Ninaamini kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia Mungu binafsi. Kuna kitu ambacho unaweza ukamwambia Mungu binafsi. Jesus. Ingawa najua kuna watu ambao wako hapa ambao ni sadaka. Ni sadaka ya upande wa Mungu. Mungu alimleta kama sadaka kwenye familia. Bahati mbaya sana akapokelewa kwenye misingi ya uchawi. Kristo Yesu Mungu aliye hai. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. My God. Kristo Yesu. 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 Kristo, Kristo Yesu. Kristo Yesu. Kristo Yesu. Yatosha kwa huyu mtu kushikiliwa na huo mfumo wasioutaka.
My God. Hili ni jina la mkuu wa wakuu. Ninapoliita jina la Kristo Yesu, maana yake linafuatilia mfumo, kwa sababu lilitangulia kabla ya vitu vingine vyote. Kristo Yesu. Kristo Yesu, angalia mkono huo. Kristo Yesu, angalia mkono huo. Kristo Yesu, angalia mkono wake. Kristo Yesu, angalia maisha yake. Kristo Yesu, angalia. Hajapenda kuwa kwenye huo mfumo. Ametolewa kwa sadaka. Na itaka hiyo sadaka iachiliwe. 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 Na itaka sadaka iachiliwe. Na itaka sadaka iachiliwe. My God. Sadaka zinaachiliwa. Hebu kemea. Tunamaliza. Kemea. My God, my Lord. Hebu kemea. Kemea. Hapa tunapambana. Hii sio vita nyepesi kama unavyofikiri. Hichi sio kitu kidogo kama unavyodhani. Wewe toka kwake, mwachie. Achia hiyo sadaka. Achia sadaka. Achia sadaka. Achia sadaka. Achia hiyo sadaka. Achia hiyo sadaka. Achia hiyo sadaka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwachie huyo dada. Mwachie dada amevaa blauzi kwa jina la Yesu nyeupe. Kwa jina la Yesu achia, toka kwake. Kwa jina la Yesu toka kwake. Kwa jina la Yesu Kristo achia, kwa jina la Yesu achia, achia, achia. Moto kwenye nyayo za miguu yake, moto kwenye moyo wake. Yes, anaachiliwa. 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 Mwachie mama, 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 mwachie. Mwachie msichana, mwachie huyo kaka, mwachie baba, mwachie, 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 mwachie. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu, wewe uliyeshika toka, achia. Hebu kemea kama dakika moja tena kwa sauti. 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 My God. Jesus. Katika jina la Yesu. Hebu tulia. Nyosha mkono wako wa kushoto. Ngoja niwaonyeshe kitu. Afu nikuweke kwenye mikono ya Mungu. Angalia tofauti ya mtu mwenye mkono wa uzazi. Lucifer. Wewe Lucifer. Wewe Lucifer. Achia huo mkono. Huyo mtu ambaye mkono wake ni mkono wa uzazi, mkono wa kiuzazi, mkono wa kiuzazi, mkono kwa jina la Yesu wa uzazi. Achia. Aya, kemea. Sema achia, utaona. Nazungumza juu ya mtu, juu ya mkono wa uzazi. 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 Oh, Mungu msaidie. Mungu msaidie. Utajua majeshi ya kuzimu yanapohangaika na huyo mtu. Toka kwenye hilo bega. Wewe toka kwenye bega lake. Toka kwenye hilo bega. Toka kwenye bega lake. Toka kwenye bega lake. Toka kwenye bega. Toka kwenye bega lake. Toka kwenye bega lake. Achia hilo bega, achia hilo bega, achia hilo bega. Achia hilo bega, achia hilo bega. Wahudumu saidia pale katikati. Achia hilo bega, achia bega, achia bega, achia bega. Achia bega wewe. Toka, achia bega lake. Toka, achia bega lake. Toka, achia bega lake. Toka, achia bega. My God. Hebu kemea bado.
Bado. Bado. Laiti ungelijua. Hujajua. Laiti ungelijua. Ongeza. Ongeza. Ongeza kidogo. Tena. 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 Anafuatwa paka kwenye paja. Oh! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, toka kwenye bega lake. Huo mzigo ulioweka kwenye bega, kwa jina la Yesu Kristo, huo mzigo ulioweka kwenye bega, kwa jina la Yesu utoke, kwa jina la Yesu utoke, kwa jina la Yesu utoke. Wewe Lucifer, wewe joka mwenye vichwa saba uliokabidhiwa huyu mtu, na ndio maana unamfuata, na ndio maana unamdhuru kwenye ulimwengu wa roho. Wewe joka, kwa jina la Yesu Kristo, uliokabidhiwa huyu mtu, uliokabidhiwa huyo binti, uliokabidhiwa huyo mama, wewe joka mwenye vichwa saba, kwa jina la Yesu, unayekula kwenye mkono wake, kwa sababu mkono wake ni wa uzazi. Acha mkono kwa jina la Yesu, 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 acha mkono huo kwa jina la Yesu, acha kwa jina la Yesu. My God, Jesus.